Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Huduma ya Kristo. Kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia usisahau kulike page zetu za Instagram, natumia kule Huduma ya Kristo pamoja na Mwalimu Steven Jacob, MWL Steven Jacob. Lakini pia kule Facebook natumia Huduma ya Kristo. Kwa hiyo ingia kule, like page yangu, like kule Instagram, ili angalau nitakaporusha kila video uweze kuiona. Mwenyezi Mungu akubariki sana kuwa nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikasema hatua ya kwanza ya kubadilisha ulichonacho kuwa baraka ni kubadilisha ulichonacho kuwa na thamani, au kukipa thamani kile ulichokuwa nacho. Yamkini ni biashara, yamkini ni utumishi wako, yamkini ni kazi, yamkini ni ndoa, yamkini ni mwili wako, chochote ambacho uko nacho, ili uanze kuona mafanikio kupitia hicho ulichokuwa nacho. Jambo la kwanza ni kukivalisha thamani. Hatua ya kwanza, thamani ni kama injini ya mafanikio ya kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuanze yale mambo 7 yatakayokusaidia kubadilisha ulichokuwa nacho kuwa na thamani. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kutengeneza thamani ya kile ulichokuwa nacho, jambo la kwanza linaitwa hitaji au mahitaji. Kwa lugha ya wenzetu wanasema demand. Mahitaji ndiyo yanayojenga thamani ya kile ulichokuwa nacho. Chochote ulichokuwa nacho, saa ile kinaanza kuhitajika, ndio saa thamani yake inaanza kupanda. Saa ile watu wanaanza kuhitaji unabii wako, ndio saa thamani ya unabii wako inaanzia hapo. Saa ile watu wanahitaji uchungaji wako, saa ile watu wanahitaji utume wako, uinjilisti wako, uaskofu wako, uongozi wako, utawala wako. Saa ile wanahitaji, ndio saa ambayo thamani yako inaanza kupatikana. Mahitaji ndiyo yanayotengeneza value. Biashara yako inapata thamani pale tu inapoanza kuhitajika. Ndoa yako inapata thamani pale tu mnapoanza kuhitajiana. Mke kumhitaji mume, mume kumhitaji mke. Saa ile mnaanza kuhitajiana, ndio value inaanzia hapo, ndio thamani inaanza hapo. Mahitaji ndiyo yanayojenga thamani. Kuna vitu kwenye maisha yako lazima uwe navyo ili uweze kuhitajika. Kuna mambo kwenye maisha yako lazima uwe nayo ili uweze kuhitajika. Ukikosa hayo mambo huwezi kuhitajika. Na saa ile watu hawakuhitaji, ndio saa thamani yako inashuka. Watu hawakuheshimu wewe, watu wanakuheshimu kwa sababu wanakuhitaji. Watu wanakupenda kwa sababu wanakuhitaji. Watu walimpenda Yesu kwa sababu walimhitaji Yesu. Watu leo hii wanampenda Mungu kwa sababu huyo Mungu anamhitaji, hata kama huyo Mungu hawamuoni, hata kama huyo Mungu hawamtambui, lakini kwa sababu wana uhitaji ndani yao, ule uhitaji ndio unasukuma kumpenda Mungu, na ile ndio ambayo inaanza kujenga thamani ya Mungu, inaanza kuonekana. Biashara yako inaanza kufanikiwa pale tu inapoanza kuhitajika. Kuna aina mbili za mahitaji. Ziko aina kuu mbili za mahitaji. Aina ya kwanza inaitwa haja. Aina ya pili inaitwa matakwa. Kwa lugha za wenzetu wanaita needs and want. Mtu mwenye needs na mtu mwenye want ni watu tofauti. Mtu mwenye haja na mtu mwenye matakwa ni watu wawili tofauti. Ukiweza kuishi kwenye mahitaji ya watu, hao watu lazima watu wakuheshimu. Hao watu na uwezo wa kuamrisha chochote na wakafanya, kama tu ukikaa kwenye mahitaji yao. Saa ile unaondoka kwenye mahitaji yao, ndio saa thamani yako inaondoka. Saa ile unaondoka kwenye haja zao, ndio saa ambayo na wenyewe thamani yako kwao inashuka. Ingawa huwa nashauri watu wakae hasa kwenye mahitaji aina ya haja.
Haja ni aina ya mahitaji ya lazima. Kuna mahitaji ya lazima kwa mwanadamu. Kuna mahitaji ya lazima kwenye utumishi wako. Kuna mahitaji ya lazima kwenye unabii wako. Kuna mahitaji ya lazima kwenye ndoa yako. Kuna mahitaji ya lazima kwenye kampuni unayofanya kazi. Kuna mahitaji ya lazima kwenye shirika au kwenye utumishi unaofanya. Yako mahitaji ya lazima, yale ndiyo yanayojenga value. Yesu anawaambia watu, anayefikiria kuwa kwanza atumike. Maana yake kutumika, maana yake ni kutimiza mahitaji, kupeleka mahitaji ya watu, mahitaji ya vitu, mahitaji ya hali. Thamani yako inapanda pale tu unapokaa kwenye mahitaji. Okay. Leo tunaongea hapa. Angalia makanisa ambayo yamefanikiwa. Ni kwa sababu makanisa yale yamekaa kwenye mahitaji. Watu wanahitaji ile kanisa. Kwa nini? Kwa sababu pale pana haja ya mioyo yao. Pale pana haja ya maisha yao. Pale pana haja ya ndoa zao. Pale pana haja ya uchumi wao. Ukiona kanisa linashuka value ni kwa sababu wale jamaa hao hawatimizi haja za watu wao. Nakupa mfano mdogo sana. Kuna watu wanasali kanisa fulani, kanisa A, lakini mafungu yao ya 10 wanapeleka kwa mtumishi ambaye hata hajulikanagi, hata hana kanisa, lakini wanampa. Kwa nini? Kanisa hili limeshindwa kusimama kwenye haja za watu wake. Lakini kuna mtumishi mmoja ambaye hata hajulikani, yeye amesimama kwenye haja za watu hawa. Kwa hiyo hata akiwaambia leteni 10%, wanatii, wanapeleka. Why? Huyu mtu anatimiza haja za hawa watu. Ukitaka thamani ya dhehebu lako, timiza haja za hawa watu. Ukitaka thamani ya kampuni yako, timiza haja ya hawa wafanyakazi. Yaani saa ile unajisikia kuhitaji, saa ile thamani yako inashuka kwenye ndoa yako, ujue kuna haja za mume wako au za mke wako hautimizi. Saa ile mume wako anakuchukia, mke wako anakuchukia, ni kwa sababu yako matakwa yake hautimizi. Sasa matakwa ni nini? Matakwa ni mahitaji yasiyokuwa na ulazima. Ni aina ya mahitaji yasiyokuwa na ulazima, yawepo sawa, yasiwepo sawa. Ndio maana matakwa huwa yanaongezea thamani, yanakuongezea, lakini hayajengi value, yanaendeleza value. Ukiweza kukaa kwenye haja na matakwa ya watu, automatiki thamani yako inapanda, na thamani ikipanda, una uwezo wa kuamrisha chochote kije na kinafanyika. Ukiweza kukaa kwenye haja ya Mungu na matakwa ya Mungu, chochote Mungu atamwambia atafanya. Atafanya tu. Watumishi wenye upako mwingi ni kwa sababu wamekaa kwenye haja ya Mungu na matakwa ya Mungu. Watumishi wenye nguvu juu ya watu ni kwa sababu wamekaa kwenye haja za watu na matakwa ya watu. Watumishi wenye kufanikiwa kwenye biashara ni kwa sababu wamekaa kwenye haja ya hiyo biashara na matakwa ya hiyo biashara. Hiyo biashara inataka nini? Ndoa yako inahitaji nini? Inahitaji nini? Yale mahitaji yale. Ndio maana wakati wa mafanikio yako ni wakati ule ambao unaanza kuhitajika. Kitabu kile cha Waebrania anazungumza imani isiyokuwa na matendo imekufa. Maana yake imani inahitaji matendo. Matakwa ya imani ni matendo. Haja ya imani ni matendo. Ili hiyo imani ianze kuzaa matunda inahitaji action. Maana yake ni nini? Biashara ina mahitaji yake, ndoa ina mahitaji yake, utumishi una mahitaji yake, kanisa lina mahitaji yake, kampuni ina mahitaji yake, afya ina mahitaji yake.
Ukiweza kutimiza mahitaji ya hiyo afya, ndio unapata thamani. Kilimo kina mahitaji yake. Pesa ni kitu chenye thamani. Kwa hiyo hakiwezi kwenda mahali ambako hamna thamani. Pesa inakwenda kwenye thamani, kwenye value. Okay, tunaongea leo hii hapa. Kwa nini pesa ina value? Kwa nini pesa ina thamani? Kwa sababu watu wanaihitaji pesa. Pesa ikiwa haina thamani, maana yake watu hawahitaji hela. Utumishi wako una thamani pale tu ambako unaanza kuhitajika. Okay. Na ndio maana value inaanzia wapi sasa? Inaanzia pale ambako wewe una mahitaji yako, alafu eneo lina mahitaji yake. Kwa hiyo mnakuwa mnahitajiana. Kitendo cha kuhitajiana automatic tu kila mmoja atamheshimu mwenzake. Upendo unaanzia hapo. Dharau inakufa, inaondoka pale tu kuna kuhitajiana. Pale ambako hakuna kuhitajiana, dharau zinaanzia hapo. Ndio maana wanaojua kutembea kwenye njia za mafanikio wanajua kutembea kwenye wakati wa thamani. Wakati wa thamani ni wakati ule ambao unaanza kuhitajika. Leo hii angalia, nenda hapo sokoni, utakuta kuna baadhi ya bidhaa haziuziki. Kwa nini? Kwa sababu watu hawazihitaji tena. Yaani ziko nyingi, zimejaa kibao, zimejaa kibao. Kwa hiyo ule uhitaji umepungua. Uhitaji ukipungua, ndio thamani inashuka. Jinsi uhitaji wako kwa mke wako au kwa mume wako unavyopungua, ndio thamani yake inaondoka. Na wanaojua kutembea kwenye ngazi za mafanikio kila siku, kila siku wanajitahidi kuongeza uhitaji. Kila siku lazima uhitajike. Okay. Njia zako za kupata fedha zinategemea jinsi hao watu wenye hela wanakuhitaji kwa kiasi gani. Kuna wanaokuhitaji kwa 10,000, wengine kwa 20,000, wengine kwa 100,000, wengine kwa milioni. Yaani hizo ni ngazi. Bwana asifiwe sana. Nafikiri mbeleni nitafundisha. Mbeleni nafikiri tutaanza kuchambua moja baada ya nyingine, jinsi ya mambo yatakayokusaidia kutimiza mahitaji uliyokuwa nayo. Baadaye nafikiri mbeleni huko tutaanza kuingia ndani zaidi, lakini katika kipindi hiki au katika CD hii nataka tu nikuainishie yale ambayo yatakusaidia kujenga value. Maana yake ni nini? Mahali ambako hauhitajiki usiperform chochote. Mahali ambako watu hawahitaji hii biashara usifanye. Fanya ile ambayo kwenye eneo hilo inahitajika. Yesu anawaambia watu kuna mbegu hapa. Mbegu hii imewekwa kwenye mawe. Mbegu hii kwenye njia barabarani. Mbegu hii kwenye udongo mzuri. Lakini pamoja pana udongo mzuri, uzao umekuwa tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ardhi hii hapa uhitaji wake ni mkubwa kuliko ardhi hii. Ardhi ya udongo uhitaji wake ni mdogo. Oh, no. Ardhi ya miamba uhitaji wake ni mdogo na muda mfupi tu. Wanapokea neno lakini hawana mizizi. Kwa hiyo eneo hili utafanikiwa kidogo au kwa muda mfupi. Kwa nini? Mahitaji yao hawa watu ni ya muda mfupi. Hawa ni wa muda mrefu. Hawa ni matakwa tu. Wanafurahia tu vile, wanafurahia tu hivyo, lakini baada ya muda hawakuhitaji tena. Watu hawa wanataka vyakula vya aina fulani kwa muda mfupi, sio kwa muda mrefu. Mawazo yako uliyokuwa nayo, idea yako ya biashara, idea yako ya kufanya kilimo, idea yako ya kufuga kuku, idea yako ya kufuga sijui ng'ombe, sijui nguruwe, sijui ya kufuga sijui njiwa, kufuga sijui vitu gani, idea yote uliyokuwa nayo ya mafanikio, jambo la kwanza, itafutie mahali ambako inahitajika. Mungu amekupa unabii, utume, uinjilisti au walimu. Nenda sehemu ambayo unahitajika. Sehemu ambayo hauhitajiki usiende.
Watakudharau hao watu, watakudharau. Tunaongea leo hii, kuna watumishi tunaongea leo hii. Sasa ninavyoongea hapa, wanatakiwa wahame kanisa, wahame ili wapate value. Kwa nini? Kanisa hili halimuhitaji. Kanisa hili halimuhitaji huyu mtu. Kanisa hili linahitaji watu wa aina hii. Kanisa hili linahitaji manabii, mitume, wainjilisti, walimu. Ndio maana sio kila sehemu ni ya kufungua madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sio kila sehemu ni ya kufanya huduma. Isipokuwa mahali ambako unahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia leo hii watu heshima zao zinaondoka. Kwa nini? Wanafanya mambo ambayo hayahitajiki. Wana perform vitu ambavyo havihitajiki. Wanafanya matendo kwenye kampuni au kwenye shirika, matendo yale ambayo kampuni hii hawahitaji, wao wanayafanya. Nini kina happen? Kazi wanafukuzwa au vyeo vyao wanavuliwa vyeo. Wanaopandishwa vyeo ni kwa sababu wanafanya matakwa ya bosi au haja ya bosi. Automatic lazima upande cheo. Wanaofanya matakwa ya dhehebu au matakwa ya dini au haja ya dini au haja ya dhehebu, automatic lile dhehebu lazima tu itampandisha. Wanaofanya matakwa ya Mungu na haja ya Mungu, Mungu ndio anawapandisha, sio dini, sio dhehebu. Okay. Narudia hivi. Anayefanya matakwa ya mke wake au mume wake au haja ya mke wake au mume wake, yule mume automatic viwango vya heshima vinaongezeka, viwango vya upendo vinaongezeka. Why? Kwa sababu wewe unafanya matakwa ya mke wako, matakwa ya mume wako, haja ya mume wako, haja ya mke wako, unafanya ile. Tuangalie leo hii ndoa nyingi zinaharibika. Why? Mume hafanyi haja ya mke wake, mke hafanyi haja ya mume wake, huyu hafanyi matakwa ya mwenzake na huyu hafanyi ya mwenzake. Nini ina happen? Ndoa inaharibika, mahusiano yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana lazima ujifunze kutembea na wakati wa unaohitajika. Wakati ambao unahitajika ndio wakati wa ku make money. Kama lengo lako ni pesa, wakati ambao unahitajika ujue ndio wakati wa ku make money. Huo wakati ukiisha humake. Kama lengo lako ni heshima, ujue wakati ambao unahitajika ndio wakati wa kujenga heshima. Kama ni upendo, ujue wakati ule ambao unahitajika ndio wakati wa kujenga upendo. Yaani saa ile unahitajika ndio saa ya kudemand respect, ndio saa ya kudemand love, ndio saa ya kudemand money, ndio saa ya kudemand upako. Yaani ndio muda ambao wewe unatakiwa sasa uanze kudemand yale unayohitaji. We are talking about value. How to create value. Una create kwa demand, unatengeneza kwa uhitaji. Okay. Labda mimi nauza, nafanya biashara ya kuuza kalamu. Kalamu hii natakiwa niipeleke mahali ambako watu wana uhitaji wa kalamu, sio mahali ambako watu hawahitaji kalamu. Mahali ambako kalamu hii wanahitaji ndio naipeleka. Na baada, okay. Na kalamu hii nikipeleka kule nitawaambia kalamu hii nitawapatieni kwa shilingi kadhaa. Watatoa tu hela, maana hawa uhitaji wao ni kalamu. By any means wanahitaji kalamu. Value. Ukiona unaambia watu hii ni kalamu, shikeni, leteni shilingi 200, hawatoi, ujue hawana uhitaji hao. Ni sana mtu ambaye ana kashfu maombi ya ishara, hajapita. Hajapitishwa huyo mtu. Kuna sana wewe ukipitishwa utasema hivi, jamani, ombeni maji mnipe ninywe nipone. Mtu anayekashfu hajapita kwenye uhitaji. Kuna engo za uhitaji ukipita, yani kuna vitu kiletewa, utakubali tu, utakubali tu.
As long vinakusaidia it's okay. Anaongea kwenye kitabu cha Isaya kwamba nendeni mkaangaze. Wapi? Kwenye giza. Nendeni mkaangaze. Mwanga unaangaziwa wapi? Kwenye giza. Yaani pelekeni, kama ni biashara, kafanyeni sehemu ambayo kuna giza, mahali ambako kuna uhitaji. Yesu anaongea, mimi sikuja kwa ajili ya watakatifu, nimekuja kwa ajili ya wagonjwa. Sometime inawezekana unahubiri wewe sehemu ambayo watu washashiba mafundisho. Kahubiri kule ambako watu wana njaa ya mafundisho. Thamani ya Yesu ipo kwa ajili ya wale wanaomhitaji. Wanaomhitaji ni watu wa aina gani? Ni wale wenye shida, ni wale wenye dhiki, ni wale wenye mateso, wale wagonjwa. Okay, Isaya anaongea, Isaya 60 kwamba nenda kaangaze. Anayeangaziwa ni mtu wa aina gani? Ni mtu mwenye giza. Ndio maana unapofikiria kufanya biashara, kaifanye eneo lenye giza, ikaangaze. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Mahali ambako kuna uhitaji. Yaani ukifikiria ku make money, nenda mahali ambako pana uhitaji. Ukifikiria okay, ni heshima, ni upako. Upako unaanza kufanya kazi mahali penye mahitaji. Sehemu ambayo haina uhitaji, huwezi kupata upako kama mtumishi wa Mungu. Unabii wako unakuwa na nguvu mahali ambako unahitajika. Uchungaji wako, utume wako, unabii wako, ualimu wako, uinjilisti wako unakuwa na nguvu mahali ambako unahitajika. Uongozi wako unakuwa na nguvu mahali penye mahitaji. Mahali ambako uhitajiki hamna variable. Value inakuja mahali penye demand, mahali penye mahitaji. Tunafundisha haya masomo ili kukusaidia wewe ujue ni engo ipi ambayo nitaitumia ili kujenga thamani ya nilicho nacho, thamani ya utumishi wako, thamani ya unabii wako, thamani ya ndoa yako, thamani ya afya yako, thamani ya biashara yako, thamani ya kazi yako unayofanya. Ndio maana haitakiwi ufanye kila kitu. Unafanya vile ambavyo vinavyohitajika basi. Ndio maana kwa watumishi wa Mungu hauombei kila mtu isipokuwa wale wenye mahitaji. Ndio mahali ambapo Mungu anaanza. Mwenyezi Mungu akubariki sana.